Mtangazaji wa Clouds FM kupitia kipindi cha Ala za Roho, Diva The Boss ameamua kufunguka ukweli kuhusu kudaiwa kutoka kimapenzi na mtangazaji mwenzake Mo J anayetangaza kupitia kituo cha radio cha Choice FM. Diva amefunguka kwa kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika haya, na mnukuu, ameandika: naomba kwa heshima na taadhima nitoe tamko leo, ngoja nijibu, sababu nimejisikia afu pia amechafukwa tu yani na baadhi ya vitu na watu. Okay, ni hivi hapa juzi kati niliona sana picha zangu na MOJ 360 kwamba tuna mahusiano. Nilipata simu nyingi za waandishi na nahisi niliwajibu sana short and clear, sababu pia sikutaka mahojiano na mtu. Ameendelea kuandika kwamba yani nimechoka kujieleza, nilikuwa naona fresh whatever. Truth is sijawahi kuwa na mahusiano na Moj, yani hata kutongozana naye hatujawahi. Tunaheshimiana sana, ni vile tu mliona mtu anayefanana naye tukiwa katika video ya pamoja. Though I said this once and I'm saying this again, sina plani ya kumposti mtu hapa uso hata niwe naye vipi. Ameendelea kuandika kwamba I prefer privacy, siku hizi imekuwa kwanza amedate watu wachache sana in the industry. Kiukweli some zilikuwa stunts si zaidi. Kwanza nishakuwa mfanya biashara na waza hela zaidi and how to protect my brand na kutoka katika midomo ya watu kwa njia mbaya, negativity stuck. Walio karibu na mimi wanajua na mahusiano na nani na inatosha. Damn it works so hard to be here, I say. Living to the fullest, living my life like happy shit. Hard work you all know. So ndugu jamaa na marafiki na mashabiki, poleni kwa usumbufu. Yes, akaweka so sorry every Diva, lakini pia akaweka hashtag temporary post Diva the Boss. Kwa more info endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu Kidani Stars, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram, tunapatikana kwa jina la Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.